Wasanii mbalimbali wa filamu wapo nchini Korea Kusini kwa ajili ya kupambanua na kupanua zaidi soko la filamu la hapa Tanzania kimataifa zaidi. Hii ni kufuatia jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba soko la filamu pia linafika kule ambapo tunatarajia liweze kufika, na kuhakikisha kwamba ishu hii inafanikiwa. Rais Samia amehakikisha kwamba anatengeneza connection au anakuwa daraja bora zaidi kwa wasanii wetu, akiwaunganisha na wasanii wakubwa kutoka huko nchini Korea Kusini, ambapo pia kimsingi wamefanya kikao pamoja na ziara mbalimbali, wakiongozwa pia na mwenyeji wao, rais wa filamu kutoka huko Korea Kusini. Sasa wasanii mbalimbali wakiongozwa na Steven Nyerere mstaafu wapo huko wakipata mawili matatu, lakini pia zaidi wakipata elimu na namna bora zaidi ya kupambanua soko la filamu huko nchini ya Korea Kusini. Sasa kuna video clip ambayo inaenea kupitia mtandao wa Instagram ikiwaonesha wasanii wetu Steven Nyerere, Eliud Samueli, lakini pia na wasanii wengine ambao wamevalia mavazi ya Kikorea na wanaigiza kwa lugha ya Kikorea. Ni kama comedy fulani hivi ambayo inaendelea pale. Kwa zaidi hebu watazame hapo Steven Nyerere, Eliud Samueli pamoja na wasanii wengine wa filamu kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, namna ambavyo wamevalia mavazi ya Kikorea, lakini pia wameonekana kuigiza kwa tumia ustadi wao ambao wako nao na wakiact kwa lugha wakifananisha kwamba ni lugha ya Kikorea, lakini kimsingi ni kwamba wanaongea lugha ambayo hata wenyewe hawaifahamu, si ndio? Sasa hebu watazame hapo. Hadi hivi sasa wasanii wetu bado wapo huko Korea Kusini. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho kinaendelea kupitia tasnia hii ya filamu, tasnia ya Bongo Movie? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechukua nafasi yake kama rais kuhakikisha kwamba sekta hii ya filamu pia inafika kule ambapo watu wengi wanatamani iweze kufika. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOT TikTok hapa VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Happy Madini ambao wako Mwanza Town. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Instagram wanatumia happy_madini_Mwanza, lakini pia unaweza ukapigia simu nambari 0687726389, alafu unaweza ukawa na wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupata maelezo ya kina kuhusiana na huduma zao pamoja na bidhaa zao mbalimbali, ikiwemo saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, kuna mawigi ya kisasa, smartwatch, pete za kike na pete za kiume pamoja na bidhaa nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana pale Happy Madini. Wako Mwanza Town, New Mwanza Hotel pale karibu na ukumbi wa harusi. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.